ODM. Tuko tayari. Mimi naitwa Derrick Odhiambo Otieno, mimi ni mwanachama tena mimi ni kiongozi wa vijana katika chama. Sisi tuko na kitu moja tunataka kusema. ODM iko na bado haijaisha. Watu wenye wanasema ati ODM imegeuka ndimu. ODM inaweza geuka ndimu kweli? Hapana. ODM iko na tunasema sisi msimamo wetu tuko kwa broad based government. Na tunasema tuna support Daktari Oburu Oginga. Huyo mtu mwingine mwenye anajiita ati acting party leader, kama hao wanasema ati Oburu ni mzee, Orengo na Oburu kwani wameshindana miaka ngapi? We are really supporting ODM. Na sisi kama wana ODM na kama vijana wa ODM tuta make sure hii party iko na ita exist even in 20 years to come. Asanteni sana.
ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Kwa majina naitwa Florence Mwanza. Mimi natoka Starehe constituency. Leo tumekuja hapa Orange House kama vijana wa Nairobi. Tunataka kuanzisha movement ya vijana wetu wa ODM Kenya mzima. Na itaanzia hapa Nairobi, na tushaanza safari ya kuunite watu wote. Kama wewe ni youth pale nje na una party, tunakukaribisha sana ukuje utujoin sisi hapa ODM, ndio tutembee safari pamoja. Msipige kelele huko nje na huko kwa chama. Usikashifu watu huko nje na huko kwa chama. Tunawakaribisha sana muingie kwa chama yetu ya ODM. Machungwa ni tamu. Sisi hatutaki ndimu. Sisi tunakula hii machungwa yetu yenye tumeizoea. Kitu ya pili yenye ningependa kusema kwa elections zenye zinakuja, sisi kama vijana tumesema tunataka free and fair election na tunataka nomination. Sisi kama vijana tumehitimu kukuwa nominated to represent wale youths wengine wenye wako pale chini. Asanteni sana.
Haya. ODM. ODM. Tuko tayari. Kwa majina ni Brian Shemo Wino, Youth Leader ODM Nairobi. Kenya sisi tunasema kwa hii chama, our party leadership imesha offer olive branch kwa wale wengine lakini wamekataa. So tunawaambia kama wamesema machungwa ni ndimu, watoke watoe kesi zenye ziko kotini, waache hii machungwa. Hii machungwa iko kwa broad based government. Na Kenya sisi tunaomba kama vijana wa chama, hii chama yetu tutaingia ground. Kwa sasa tuko na viti mingi Nairobi. 2027 tuna retain tena viti zetu mingi Nairobi. Tuta retain kiti yetu ya women rep, senator tutachukua, governor pia tutachukua na ma MCA. So as a party tunasema all we need is free fair nomination for the youths who are going to vie hapa Nairobi. Wapewe ile nafasi juu watakuwa na vie na mabwenyenye wenye wako na pesa. Kijana akishinda apewe ticket. Ya pili, tunaomba wale wenye wanaleta msukusuku kwa chama, sasa ni mapema watoke, waache kuwa wanatumia jina ya baba kwa rali zao, waache kutumia the past wanataka kuleta kwa present. Sisi tuko kwa the present na tumejua wenye wako wanataka baba akiwa hai. So wenye wako wanataka baba akiwa hai wawezi tufundisha, watuambie venye walikuwa wanapenda baba kama amekufa. So si chama yetu ya ODM, we are going to make it vibrant in the capital city of Nairobi and we are going to win the seats. What we want is unity, na hiyo unity ndio itatupeleka mbele. Ni hayo tu.
ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Kwa majina naitwa Waziri, mimi ndio chairman wa the 85. Na sisi kama vijana wa chama, we have our one irreducible minimum demand as the ODM Youth League that tunajua next year tunaenda elections, na while we are getting up for the next general elections, we only have one demand, that the MCA seats to strictly be reserved for the youths. Tunaomba hawa wazee waende wapiganie viti zile nadhifa zingine za ugavana, Manake ya urais tuachane nayo, hii iko na William Samoei Arap tosha. Waende waitishe viti za ugavana, za useneta, za women rep, MP. Viti za vijana, MCA slots to strictly be reserved for the youths. Na tunaomba kama vijana wa chama, be ready for rigorous and vigorous campaigns. We are prepared for groundwork, consultation forums and workshops and party activities. So tunaomba next year baada ya uchaguzi, chama kikubwa Kenya ni chama cha ODM. Na baada ya sisi kudeliver the seats za Nairobi, kwa sababu tuko sure kiti cha ugavana tutachukua kama chama, kiti cha useneta na women rep tutachukua kama chama. Na Baba Raila Amolo Odinga alituambia ya kwamba sisi vijana ndo uti wa mgongo wa chama cha kisiasa. So tunaomba hawa vijana wapatiwe nomination slots next year after kushinda uchaguzi, after ODM kuwa part and parcel of the government.